Wataalamu wako, vyombo vyako, lazima mjue kitu gani kimetokea hapa. Si hatuwezi kukubali. Leo tunapochekeana kwenye mambo ya msingi, ndugu zangu, hatuwezi kusogea kabisa tena, niwaambie. Ha? Kwa sababu na huu mradi una mtihani sana, kwa sababu fedha ilikuwa imeletwa mara ya kwanza kabisa na Mheshimiwa Rais, asingekuwa na sababu ya kuleta milioni 276. Ilitakiwa jengo hilo hospitali hiyo ishakamilika, lakini milioni 276 tuliyoiomba, sawa, ni fedha ambayo ililiwa hapa, kwa sababu kwa fedha iliyoletwa kipindi kile kujenga haya majengo yote yamekamilika, ilipaswa imefanyaje, hiyo imetosha. Na ndio maana hapa serikali inafuatilia, ikawa inafuatilia mara mbili mbili hapa, nini kimetokea, nini kimetokea. Na wako watu walichukua hatua za kimya kimya, uongo. Hey, kwenye mradi huu niliwahi kwenda kituo kimoja cha afya panaitwaje kule Mnyuzi, mwaka 2022 nafikiri, wamepewa milioni mia ngapi?
Ilikuwa 500, ilikuwa 250 wakaongeza.
500 jumla kwa ajili ya kujenga kituo cha afya, hakikukamilika. Halafu wakawa wameomba tena milioni ngapi? 76 ili wakamilishe milioni 500. Wengine wa Lushoto huko juu milimani kabisa wanajenga kwa milioni 400 kituo cha afya. Serikali Mnyuzi peleka milioni 500, maana yake itakuwa kituo kile kimekamilika kabisa kukimalizika. Wakaomba milioni 76. Anapokuambia tunaomba milioni 76, tafsiri yake hiyo ndio hela iliyoliwa hapo. Mfano huo pia tuliukuta Muheza kwenye kituo cha afya, ni kata moja pale nimesahau. Sasa hapa fedha hiyo ambayo ilipotea na wapo ambao walichukua hatua, lakini bado Mheshimiwa Rais akaona wananchi hawa wanataabika, lazima niweze kuwatatulia shida zao, matatizo yao. Waliokula fedha na watu wengine, acha serikali ndio kuhangaika nao, lakini lazima tupeleke fedha tena kwa ajili ya kukamilisha huu mradi. Rais amehangaika, fedha ameleta milioni 276, bado pia tunazichezea tena.